Leo mchana tumepokea taarifa kutoka katika klabu ya Geita Gold. Hawa ni matajiri kutoka katika mkoa wa Geita ambao wametoa taarifa kuhusiana na lungu waliokuwa wamepigwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Naomba nikusomea taarifa hiyo ambayo wameitoa Geita Gold kwa siku hii ya leo. Taarifa inasema: Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya soka ya Geita Gold unapenda kuwataarifu mashabiki na wadau na wapenda michezo kuwa imemalizana na adhabu ya FIFA iliyokuwa na zuio la kufungia klabu kufanya usajili. Klabu imetekeleza matakwa yote ya kisheria na kikanuni kwa kuzingatia miongozo ya shirikisho la mpira wa miguu FIFA na sasa ipo huru kuendelea na utendaji wake. Tunaomba wadau kuendelea kushirikiana na klabu na milango ya udhamini ipo wazi. Aidha, klabu imejipanga kufanya vizuri katika msimu wa mashindano wa mwaka 2022-2023 ili kuendeleza hali ya ushindi katika michuano ya ndani na kimataifa. Taarifa hii mtazamaji imetolewa na Simon J. Shija ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu ya Geita Gold FC. Mara baada ya kutolewa kwa taarifa hii na timu ya Geita Gold, tumepata nafasi ya kupata kuzungumza na msemaji na afisa habari wa timu ya Geita Gold atueleze namna zuio hili kwa wao wenyewe kwanza limewaathiri vipi, tukiangalia Geita Gold inayoenda kushiriki michuano ya kimataifa Afrika ambapo inaenda kucheza.
Asante. Kwanza halikuwa zuio la CAF lakini lilikuwa zuio la FIFA kwa maana ya kuweka vitu sawa kwa uzania wa klabu kwenye kutekeleza majukumu yake, lakini pia klabu kwenye kutenda yale ambayo yanapaswa kutekelezeka kwa sisi kama taasisi. Milengwa hii ilikuwa na maana mbili. Ilikuwa ni deni linalohusu klabu pamoja na aliyewahi kuwa mtumishi wetu wa Geita Gold ambaye ni Etienne Ndayiragije, lakini ilikuwa kuna baadhi ya vipengele pia vya kikanuni vilikuwa vinatakiwa tuvirekebishe tu kwa mujibu wa FIFA, na hilo tumefanya kwa mujibu wa maelekezo yao na katiba yao na sheria yao, kwa tumefanya vizuri. Lakini niweke ufafanuzi kidogo, haikuwa katika FIFA kuzuia klabu ya Geita Gold kusajili wachezaji wa ndani, ila ilikuwa ni kwa ajili ya wachezaji wa kimataifa. Kwa hiyo kama tungeenda kimataifa wasingetuzuia, tungeenda, lakini si kwa kusajili wachezaji ambao ni international. Kwa baada ya hilo tukaona haina haja ya sisi kuvutana sana na wenye mpira wao. Tumerekebisha sehemu ambao waliona sisi tunafaa kurekebisha, tumekwenda vizuri na wameturuhusu tuendelee na mchakato wetu.
Wanasema mwenzako kinyolewa zako tia maji. Sasa baada ya taarifa hii nyie kuipata, hebu tueleze mchakato wa usajili ukoje ili kuhakikisha kwamba mnapoenda kushindana kwenye michuano ya kimataifa mnafanya vizuri. Usajili sasa wenu wa Geita Gold ukoje?
Klabu inaendelea na utaratibu wa usajili na usajili unafanyika kwa mujibu wa maelekezo ya technical bench, kwa maana benchi la ufundi. Walitoa mapendekezo yao ya mwisho wa msimu kwamba fulani pengine anaweza akapumzika kwa maana ya kuondoka ndani ya kikosi, aruhusiwe akatafuta changamoto mpya, lakini pia wakaleta mapendekezo kwamba tukimtafuta fulani na fulani kwenye maeneo fulani anaweza akasaidia. Tulipata mapendekezo yao, walishauri tusajili wachezaji wasiozidi 8, wakipungua wawe 6 katika maeneo muhimu. Kwa mfano striking, waliomba tupate mshambuliaji wa juu, waliomba tupate fullback ya kulia, ya kushoto pia na center back wawili, lakini pia kiungo mmoja wa juu, na tumetekeleza matakwa hayo. Kwa hiyo wachezaji hao wote ambao tunawataja wako kwenye rada zetu na baadhi tayari tumekwisha kuwapata, mazungumzo yanakwenda vizuri. Wakati utakapofika na taratibu za kisheria zitakapokuwa zimekamilika, tutawaachia hadharani ili mashabiki na wapenzi wa Geita Gold wawaone kwamba hawa ndio wachezaji wao, sababu hii ni klabu na mpira ni mchezo wa wazi, huwezi kuficha wachezaji kwa sababu unachezwa hadharani, lakini tunachokifanya ni kutengeneza tu mipango ili iende vizuri.
Na tuambie mpaka sasa pengine umeshamalizana na mchezaji gani ambaye umeshamaliza naye mpaka sasa? Hebu tuambie, tudokeze mchezaji gani ambaye umeshamaliza naye kwa sasa.
Obviously kwa sasa majina yao hayawezi kuwa wazi sana kutokana na mambo ya kisheria, lakini tuna wachezaji watatu ambao watatoka nje ya nchi. Tuna striker mmoja ambaye atatoka nchi ya Kameruni pamoja na center back wawili wanatoka DR Congo. Kwa hiyo wachezaji wengine watatu waliobakia ni wachezaji wa hapa hapa ndani. Hicho ndicho ambacho tunakifanya kwa sasa, Na tunazingatia pia kuona namna gani tutachukua wachezaji wetu wadogo kwa maana ya under 20 kuwaingiza pia juu ambao wameonyesha uwezo wa kufanya hivyo kwa mapendekezo ya walimu. So lengo pia ni kuendelea kukuza talanta za vijana hawa wadogo wenye umri wa chini ili na wao waende wafike kwenye hatua kubwa. Kwa hilo ndo tunalozingatia kwa sasa.
Na umesema FIFA ilikuwa haijawazuia kusajili wachezaji wa ndani. Hebu tuambie kwa kipindi hiki ambacho tunaona timu zilizopo kwenye ligi kuu ama zinazoshiriki ligi kuu zinafanya usajili, kuna nyinyi Geita Gold ni kama vile mmekuwa kimya. Hebu tuambie kwa wachezaji wa ndani nani ambaye umeshamalizana naye ambaye sasa hivi ni mali ya matajiri wa Geita?
Yeah, of course tuna wachezaji kama nilivyosema, tuna wachezaji kama wanne ambao tayari tumekwisha kumalizana nao, lakini kuna vipengele vya kisheria kidogo vinataka wamalize kwanza, alafu wakishamaliza sisi tutamalizana nao kwenye issue za kimikataba na nini na nini, ila tuko free, kanuni inaturuhusu kuzungumza na mchezaji ambaye amebakiza miezi 6, unaweza kuzungumza naye kwa maana ya kutengeneza makubaliano binafsi. Baada ya hapo mnakwenda sasa kufanya makubaliano na timu. Kama ni mchezaji huru pia kuna utaratibu wake, sio? Kwa hiyo hatutaki kufanya fujo kwa maana ya kupata wale ambao taratibu zao hazijakamilika. Kwa hiyo tunakwenda kwa utaratibu, tunakwenda kwa umakini, lakini kuhakikishia kwamba hawa wachezaji ambao tayari tumekwisha kuwaweka kwenye rada yetu, tuna uhakika wa kuwapata asilimia 90 kama mambo yote hayataharibika.
Kwenu nyinyi kuchelewa kutangaza wachezaji ama kumalizana na wachezaji, huoni kwamba itawaathiri kwenye maandalizi yenu kuelekea ligi ya ndani na michuano ya nje?
Kiutendaji mambo yanaendelea, hakuna athari yoyote ambayo tunaweza kuipata kwa sababu yanaendelea kiutendaji. Labda kwa mashabiki ndo wanapata hofu kwamba kwa nini hatusemi, lakini kutokusema haimaanishi kwamba vitu vingine haviendelei, vinaendelea. Kwa hiyo wakati wa kusema ukifika, tutasema, tutaachia wazi, tutasema huyu ni huyu, huyu alikuwa hapa, kaja hapa, kaongeza huku. Kwa hiyo hakuna shaka sana kwenye hilo.
Naam, ukitazama timu ya Azam, Simba wote wameshataja wapi wanaenda kufanya maandalizi yao. Kama Simba na Azam wametaja wanaenda nchi ya Misri. Kwenu nyinyi Geita Gold, pengine labda maandalizi yenu mnaenda kuyafanyia nchi gani ya msimu huu ambao kwanza hivi karibuni?
Ya, tulipata mapendekezo kutoka kwa idara ya mambo ya ufundi na watu wa technical kuona namna gani tutakwenda eneo ambalo litaongeza utulivu, concentration, mazoezi yatafanyika katika kiwango ambacho ni kizuri kwa ajili ya maandalizi ya msimu. Kwa hiyo wakapendekeza maeneo matatu kwa maana ya kuangalia uwezekano wa kupata. Moja ni eneo la hapa hapa Tanzania, lakini mbili ni katika nchi mbili za nje. Inaweza ikawa ni Afrika Kusini ama Burundi. Kwa hiyo tunaangalia wapi panatufaa zaidi, lakini taratibu za kiutawala zinaendelea kuhakikisha kwamba tunapata, lakini kwa asilimia 85 mambo yanaenda vizuri, kambi yetu itakuwa nje ya nchi. Tunasubiri, nadhani baada ya siku mbili hizi tayari kila kitu kitakuwa kiko wazi na taratibu za kuanza wachezaji kuingia kambini zitaanza, kwa sababu tunatarajia wachezaji warejee tarehe 20 ya mwezi huu. Kwa hiyo kati ya tarehe 20 mpaka 22 tayari safari ya watu kuelekea kambi tutasema. Kwa hiyo kabla haijafika tarehe hiyo tutasema tu kwa mashabiki kwamba timu yao inakwenda kuweka kampu sehemu fulani kwa ajili ya maandalizi ya msimu.
Na juzi kuna taarifa zilitoka, chombo kimoja kiliripoti kwamba uongozi wa Geita Gold upo umekaa kikao juu ya kocha wa Geita Gold ambaye mko naye kwa sasa, kwamba pengine kuna taarifa na tetesi kwamba mnaweza mkaachana naye, hana viwango ama hana vigezo vya kwenda naye kwenye michezo ya kimataifa. Hebu tuambie hili lina ukweli kiasi gani?
Mimi niwatoe hofu mashabiki kwamba nadhani katika ile quotation tu ambazo mashabiki wanakuwa hawaelewi. Vigezo alivyonavyo Fredrick Felix Minziro ni vigezo vinavyomruhusu kufanya kazi na timu yoyote katika michuano ya CAF kwa sababu ana license A ya CAF. Inamruhusu kufanya hivyo. Labda kama itatokea CAF wenyewe waweke mapendekezo yao ama ugumu wao kwenye baadhi ya vipengele ambavyo wao wanaviassess kama wataalamu, sio? Tunaweza tukazungumza, lakini kwa sasa Fredrick Minziro atabaki kama kocha mkuu, atabaki kama sehemu ya kocha wetu. Ni ngumu sana kwa namna ambavyo tumekwenda naye ndani ya msimu alafu tukachana naye, hajafanya jambo ambalo sisi kama utendaji tumeona linaweza likatupeleka pabaya. Kwa hiyo bado tuna imani naye na tunaamini atafanya vizuri tu katika michuano hii ya kimataifa, hata hii ya ligi ya ndani. Kikubwa ni namna ambavyo tunaweza kuongeza nguvu kwenye mipango yake anayoitengeneza, na sisi kama sehemu ya uongozi kuona Kataka hiki, kahitaji hiki, tumuongezee kwa ajili ya yeye kumrahisishia zoezi lake na kazi yake ya kufundisha wachezaji. Lakini technical bench haijaguswa, iko vile vile. Zaidi tunafikiria labda kama tutaongeza tu kwa ajili ya uzoefu na mambo kama hayo, kuitanua mbavu kidogo Geita Gold katika eneo la kiufundi.
Na ukitazama kwenye vijiwe vya kidigitali, George Mpole anazungumziwa kuhitajika kwenye vilabu vikubwa vya hapa Tanzania, anazungumzia Simba, Yanga pamoja na Azam. Na juzi juzi tuliona mkurugenzi akiwa na baadhi ya viongozi wa Azam. Pengine George Mpole anasalia katika timu ya Geita Gold ama tayari kuna ofa ambazo zipo mezani zinamhitaji George Mpole? Tungependa tuambie timu gani ambazo zimeshaleta ofa na ambazo zinamhitaji George Mpole?
George Mpole of course amemaliza mkataba wake kwetu sisi kwa maana ya ule wa awali ambao tuko naye, lakini tuko katika mazungumzo naye, tunaendelea naye asilimia zaidi ya 85 mpaka 90, mambo yanaenda vizuri. Ametuhakikishia atabaki kwetu kwa sababu kuna vitu tayari tumekwisha kuwa offered naye na yeye ameridhia, kwa hiyo tutaendelea kubaki naye kama kila kitu kitaenda vizuri. Lakini offered, hakuna offered kutoka kwenye klabu yoyote Tanzania ambayo imefika mezani kiutendaji inayotaka kumnunua George Mpole. Na hii si kwa sababu wanadharau, lakini ni kwa sababu wanaangalia pia matakwa ya kikanuni yanataka nini kwa mchezaji ambaye ana mkataba na timu, kwa mchezaji ambaye hana mkataba na timu, sio? Kwa George alikuwa anamaliza mchezaji wake akiwa kama mchezaji mwenye mkataba mdogo, kwa hiyo mazungumzo yanaruhusiwa na klabu nyingine yoyote, lakini yeye mwenyewe hakuna kitu ambacho kimekwenda tofauti. Tunatarajia tutaendelea kubakia ndani ya kikosi chetu, tutaendelea kufanya kazi na sisi. Tunaamini itakuwa ni sehemu kubwa tu ya mafanikio kati yetu sisi pamoja na yeye Mpole.
Na mmepanda ligi kwa msimu wa kwanza na umepata nafasi ya kwenda kushiriki michezo ama michuano ya kimataifa. Tukumbuke msimu uliopita Biashara United na wenyewe walipata nafasi ya kwenda kushiriki michuano hii, lakini kutokana na ukata wa fedha waliokuwa nao uliwafanya washindwe kwenda baadhi ya michezo, hasa michezo ya nje kutokana na kukosa pesa. Nyinyi ndio mmepanda msimu wa kwanza na ndio mmepata nafasi ya kwenda kucheza michuano ya kimataifa. Swala la financial kwenu likoje, yasije yakatokea ya Biashara United? Nyinyi umejipanga kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba hamkwami safari za nje ambako mtapangiwa?
Mwanzo walisema pia Geita Gold anapanda ligi na atashuka vile vile. Tukatolewa mifano ya timu nyingi tu kwamba wenzenu walipanda hivyo wakashuka, lakini hatujashuka na tumemaliza nafasi ya 4. Sasa hivi inakuja mifano mingine, wenzenu walikwenda kimataifa wakashuka. Hasa tuambie sisi tutakwenda kimataifa na hatutashuka, kwa sababu mipango, kwa sababu ni mikakati, ni taratibu, ni mifumo, namna ambavyo nyinyi mmejiandaa, namna ambavyo nyinyi mko tayari. Sababu vitu vya football haviongopwi, yani hakuna namna ambavyo unaweza ukadanganya. Ukidanganya utahukumiwa kwenye pitch. Sasa ili usihukumiwe kwenye pitch na matokeo yako hayatafsiriwi nje, matokeo yako yanatafsiriwa uwanjani. Ili sasa usiwe tofauti uwanjani, lazima ujijue na ujipime mzani wako uko kwenye eneo gani. Hatuwezi kuingia kimataifa tukiwa tuna matarajio makubwa, kwa maana labda tunaweza kufika hatua za juu zaidi, lakini tunaingia kimataifa katika malengo ya kwanza, kufahamu uzuri michuano hii kwa namna ambavyo inaendeshwa, au sio? Ndio exposure yenyewe. Lakini pili, walau tucheze preliminary tuvuke. Tukivuka preliminary stage, kama tutakwenda kwenye hatua ambayo inatusogeza kama ni makundi ama hatua kabla ya makundi, kwetu sisi itakuwa bado ni faida tu, kwa sababu itakuwa inatupa wakati wa kufahamu ukubwa uzuri. Financially wala hakuna tatizo, kwa sababu timu endorsement yake ni kubwa, inajua sasa hivi inakwenda kwenye michuano ya kimataifa, kwa hiyo hakuna mtu analala. Tunafikiria namna ambavyo tunaweza kuisogeza timu, wala hamna mashaka kwenye hilo. Kwa hiyo mashabiki watulie tu, mashabiki wala wasio na wasiwasi. Tunafahamu ugumu wa michuano, tunafahamu ukubwa pia wa michuano, lakini sisi pia tumejiandaa kwa hilo, na ndio maana tuko timamu na tuko tayari.
Shukrani sana.
Asante sana.
Huyo ni msemaji ama afisa habari wa timu ya Geita Gold, amesema maneno mengi juu ya timu yao na wamejipanga vizuri kuhakikisha kabisa kwamba wanafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ambao wamepata nafasi mara baada ya kumaliza nafasi ya 4 katika msimamo wa NBC Premier League. Mimi ni Constantine James.